Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametenda, ametuongoza, amekuwa Bwana na Mwokozi katika maisha hii. Tunashukuru kwa ulinzi wake mkubwa ambao ametulinda tangia zamani tukiwa watoto wadogo mpaka siku hii ya leo. Tunashukuru Bwana tena Jumapili hii kwa sababu Mungu ametufungulia makanisa nyumbani. Licha ya kwamba tunang'ang'ana na shida ya ulimwengu huu, ugonjwa ambao umekithiri kila sehemu. Tunashukuru Bwana siku hii ya leo kwa sababu ijapokuwa makanisa imefungwa, nyumba imefungwa, neno la Mungu halijafungwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba miili yetu ndio hekalu takatifu ya Mungu. Kwa hivyo siku hii ya leo tunajua kwamba Bwana yupo pamoja na sisi na ametuhakikishia kwamba panapo wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, mimi niko katikati yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Bwana yu katikati yetu kwa sababu ya huduma hii. Tunashukuru kwa sababu ya wiki hii ya leo, ni wiki ya 4 ambayo tumekuwa tukifanya ibada nyumbani, na ninaamini ya kwamba kila mmoja anafanya ibada nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii hatuta sita sita kwa kila jambo, bali kumtukuza na kumshukuru Bwana. Juzi ama Jumapili iliyopita tulikuwa tukiangazia Pasaka, kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hii msimu ambao bado tunaendelea nayo ni msimu wa Pasaka. Kwa hivyo msimu wa Pasaka bado unaendelea kwa majuma machache ambayo yako mbele yetu, na tunataka kushukuru Bwana kwa sababu ya siku hii. Leo hii bado tunaangazia siku ambayo ilikuwa ni baada ya kufa na kufufuka kwake Yesu, ili tuangalie mambo yaliyotukia punde tu baada ya Yesu kufufuka. Na leo hii tutaangazia watu wawili waliokuwa wakitembea kutoka Yerusalemu kwenda katika kijiji ndogo iitwayo Emau, ambao walipokuwa wakitembea katika hofu, Yesu akawatokea barabarani, lakini hawakuweza kumtambua ya kwamba ni Yesu amewatokea barabarani. Bwana asifiwe. Wanafunzi hawa wa Yesu walikuwa wakitembea wakiwa na hofu, wakiwa wanaogopa. Na Biblia inasema kwamba ilikuwa ni muda wa jioni jioni, walikuwa wakitembea haraka haraka kwa sababu ya uoga, na kwa sababu walijua kwamba Yesu alikufa na akazikwa, ambapo ilikuwa ni tumaini lao kwamba Yesu ndiye mfalme atakayewaokoa Israeli. Hapo tunaona kwamba imani yao na mawazo yao ilikuwa imefifia kiasi ya kwamba waliona ya kwamba hawana matumaini nyingine. Bwana asifiwe. Kadhalika, nyakati hii ambayo tunaishi, makanisa siku hizi imefungwa, ibada imeanza kufanyika nyumbani, ni kwa sababu ya hofu ambayo imetanda katika ulimwengu mzima kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ulimwengu unapoingia katika hali ya kuogopa, kutetemeka, taharuki nyingi inatangazwa katika runinga, inatangazwa katika maredio. Tunaona ya kwamba watu wengi wanakufa kwa sababu ya ugonjwa huu, lakini bado Yesu anatuonekania muda baada ya muda. Bwana asifiwe. Tazama hao wanafunzi wawili walipokuwa wakitembea kwenda Emau, walipoona kwamba mambo yote yameharibika, Yesu akawatokea. Haleluya. Hii ni wakati ambapo Yesu anastahili kuingia kati yetu, katika nchi yetu na katika ulimwengu mzima, na kujidhihirisha ya kwamba amefufuka na ametoka kutoka wafu, na bado anarejesha ufalme katika mikononi mwake dhidi ya ugonjwa huu wa virusi vya korona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasoma kitabu ya Luka mlango wa 24 mstari wa 17 hadi 21, ambapo Biblia inasema ya kwamba akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humo siku hizi?
Akawauliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu na kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hayo ni maongeo ya watu wawili, mmoja wao ni Kleopa. Walipokuwa wakitembea kwenda Emau jioni, Biblia inasema kwamba walikuwa na hofu nyingi sana, walikuwa wakiogopa, walikuwa wakitetemeka. Mwendo wao ilikuwa ni mwendo wa kasi, wafike Emau kabla ya jua kuishia, kabla ya giza kuingia. Na Biblia inasema kwamba Yesu akawatokea katikati yao na hawakujua mahali Yesu ametoka. Naye Yesu akawauliza kwamba ni mambo gani haya mnayoongelezeshana mnapotembea mkiwa na uoga? Biblia inasema kwamba walimuona Yesu na wakashangaa na wakamwambia kwamba ni mambo ya Yesu wa Nazareti aliyeuawa, akasulubiwa na akazikwa. Naye peke yake ndiye alikuwa tumaini la wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Akawauliza kwamba je, wewe hujasikia mambo hayo? Yesu akamwambia kwamba ilikuwaje, imetokea namna gani, ilikuwa wakati gani? Wakamwambia kwamba ni wewe peke yako katika Yerusalemu ambaye hujui mambo haya, lakini Israeli nzima wanaijua. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakaendelea na safari yao, wakienda mbio mbio, wakiongeleshana na Yesu, wakijaribu kuelezea Yesu ya kwamba hii siku ni siku ya tatu tangu mambo haya yatukie. Na unapoendelea vizuri kusoma kidogo, Biblia inasema ya kwamba wakamwambia ya kwamba baadhi ya wamama walioenda kaburi lake siku ya leo asubuhi wamerudi na ripoti ya kwamba Yesu pia hayuko katika kaburi, amefufuka. Hawakujua kwamba ni Yesu anayetembea pamoja na hao. Hawakujua kwamba ni Yesu amewatokea. Biblia inasema kwamba katika hadithi hiyo Yesu aliandamana pamoja nao mpaka wakafika Emau. Na walipokuwa wakipinda barabara kuingia kwao, Yesu alionekana kana kwamba anataka kuendelea na safari yake. Wakamsihi ya kwamba tuingie kwetu, tule pamoja, ulale kwetu, kesho uendelee na safari, kwa sababu saa za usiku hapo kwao panakuwa na hatari fulani. Bwana asifiwe. Yesu akaingia pamoja nao akaketi. Lakini wakati chakula ilipoletwa kwa meza, Biblia inasema kwamba Yesu alitangulia kuchukua chakula kile, akakibariki, akaumega, akawapa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba walipokula chakula kile, mioyo yao ilifunguka na macho yao ikafunguka. Biblia inasema kwamba mioyo yao na akili zao ilipofunguka, wakatambua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu ndiye Yesu. Bwana asifiwe. Wakaona Yesu kwa macho yao na wakajawa na ujasiri, uoga ukaisha. Biblia inasema kwamba Yesu akatoweka mara hiyo, hakuonekana tena. Nao hawakuketi chini na hawakuendelea kukaa na hawakulala Emau. Biblia inasema kwamba walijawa na furaha na wakawa wajasiri, wakatoka mbio mbio usiku huo kurudi Yerusalemu kupeleka ujumbe kwa wanafunzi wenzao. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba walipokuta wanafunzi wengine akawaambia kwamba tumemwona Yesu na amefufuka. Haleluya. Katika nyakati hii ambayo tunaishi tukiwa na hofu ya kwamba janga la korona limetanda kila mahali, wingu hii ambayo imetanda katika ulimwengu wote, ambayo imesababisha ulimwengu nzima kuwa na hofu, kuogopa, kutaharuki kwa sababu ya ugonjwa hii ya COVID-19.
Yesu anatokea dakika yeyote na kumaliza kila kitu na kutoa hofu, kutoa uoga, kutoa taharuki katika ulimwengu wetu, kama vile Yesu alitoa uoga kwa wale wanafunzi wawili pale Emau. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wengine walipokuwa wakiendelea kukaa katika hii nyumba yao wakifikiria kwamba ni Yesu kweli amefufuka ama ni kule kuibiwa ameibiwa kwa kaburi, Biblia inasema kwamba Yesu pia aliwakujia katika nyumba hiyo yao jioni, na kila mmoja yao wakaona ya kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye hakuwa katika jioni hiyo, naye aliitwa Tomaso. Alipoambiwa kwamba tumeona Yesu amefufuka, akasema kwamba sitaamini mpaka nimuone. Bwana asifiwe. Tunahitaji watu ambao wana imani kabla ya kuona. Tunahitaji taifa kama Kenya iamini ya kwamba Yesu ina uponyaji hata kabla Yesu hajatenda, ili taifa lipate kuishi na kupona. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu aliambia Tomaso, heri anayeamini bila kuona. Haleluya. Kwa hivyo taifa letu pia na ulimwengu nzima watakapoamini uponyaji wa Yesu Kristo hata bila kuona miujiza yoyote, Yesu atatenda jambo katika maisha ya wa ulimwengu wote mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome kitabu ingine. Ni kitabu ya Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia.
Lamentation.
Kiingereza inasema kwamba ni Lamentation. Kalenjin inaita Rirekab Jeremiah, Rirekab Jeremia. Haleluya. Kitabu hii
After Jeremiah.
ya Maombolezo iko karibu na Yeremia.
After Jeremiah.
Tutasoma mlango wa 3 mstari wa 55. Mlango wa 3 mstari wa 55 mpaka 57. Na tutaruka, tutaanza kusoma kwa mstari wa 46. Tutaanza 46 mpaka 50. Alafu turuke 55 mpaka 57. Biblia inasema ya kwamba 46. Juu yetu adui zetu wote.
Angalia.
Maombolezo,
Oh, ndio hiyo Lamentation.
Lamentation
3 3:45.
3:46, tunaanza 3:46.
46.
Naamini kila mmoja amepata.
Endelea.
Haya, Biblia inasema kwamba 46, 46. Juu yetu adui zetu wote wametupanulia vinywa vyao. 47. Hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu. Jicho langu la churuzika mzito mito na maji, kwa ajili ya ufunjaji wa binti ya watu wangu. Jicho langu latoka machozi lisikome, wala haliache, hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni. Turuke 55 mpaka 57. Naliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa. Ukaisikia sauti yangu, usiifiche sikio lako, ili usisikie pumzi yangu kwa kilio changu. Ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Haleluya. Hebu angalia mstari huu ambao tumeanzia wa 46. Biblia inasema kwamba juu yetu adui zetu wote wametupanulia vinywa vyao. Ulimwengu nzima, taifa letu la Kenya, nchi yetu nzima, Biblia inasema kwamba juu yetu adui wetu wote wametupanulia vinywa vyao, naye hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu. Hii ina maana ya kwamba hata wakati Yesu alipokufa, akasulubiwa na akazikwa, maadui wote wa Injili Waliomwangamiza, walioua Yesu walikuwa na furaha na walijua kwamba tutatawala na kumiliki ulimwengu. Naye wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu kwa kila jambo, kwa kila tendo, kwa kila hatua walikuwa wakiogopa. Ilikuwa ni kana kwamba maadui walikuwa wamewapanulia vinywa vyao tayari kuwameza. Bwana asifiwe. 48 inasema kwamba jicho langu la churuzika mito ya maji kwa ajili ya uvunjifu wa binti ya watu wangu. Jicho langu la churuzika mito ya maji. Ukiangalia ulimwengu nzima sasa hii, nchi za ng'ambo wamelia sana na kuomboleza, machozi imekuwa kama ni mito ya bahari, mito iendayo kwa bahari, linachuruzika maji mchana yote na haikomi. Tunashukuru Mungu na tukiomba Mungu ya kwamba mambo kama hayo isiendelee hata katika nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Na Mungu atupee huruma sana na atuhurumie ili machozi yetu yasitiririke kama mito kwa ajili ya maombolezo. Kitabu hii ilikuwa ikiomboleza kwa mambo mengi yaliyotendeka wakati Yeremia alipotabiri ya kwamba nchi ya Israeli inaanguka na inaenda mbio katika Babiloni. Bwana asifiwe. Na alipotangaza, alipotabiri hivyo, Biblia inasema kwamba Israeli ilianguka na ikaenda mbio hadi kutekwa nyara. Siku hii ya leo ulimwengu pia unaenda mbio, imetekwa nyara na ugonjwa, imetekwa nyara na virusi vya korona, imetekwa nyara na kifo ambayo imekondolea macho taifa nzima na ulimwengu nzima. Na Biblia inasema kwamba hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni, Biblia inasema kwamba bado ataangalia na bado Bwana atatazama na bado Bwana yuko akiangalia kila kitu. Nashukuru kwa sababu ya mstari wa 55. Naliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa, ukaisikia sauti yangu, usifiche sikio lako, ila usisikie pumzi yangu kwa kilio changu. Ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Mwandishi anasema kwamba aliliitia jina la Bwana akiwa katika shimo liendalo chini, shimo refu. Na Biblia inasema kwamba chini yake kulikuwa na matope ambayo ilimshika, hangeweza hata kutoka, na shimo ilikuwa refu. Nafananisha shimo hii refu na dunia hii ambayo tunaishi, na Mungu ako juu mbinguni ambapo ni mbali zaidi na ulimwengu huu. Lakini katika hali yetu ya huzuni, tunapolia, Biblia inasema ya kwamba Bwana yu mbinguni na anatutazama. Mstari wa 50, hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni. Bwana anatazama, Bwana anaangalia akiwa mbinguni. Na Biblia hapa inasema kwamba nalipokuita katika lile shimo mrefu, hukuzuia sikio lako lisisikie sauti yangu. Hata pumzi langu nilipokuwa nikivuta pumzi pale kwa shimo, ukasikia na ukakaribia wakati nilipokuita. Na Biblia inasema kwamba uliposikia sauti yangu na haukuficha uso wako katika huzuni yangu na kilio changu, Biblia inasema kwamba ulikaribia siku zile na ukasema ya kwamba usiogope. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuhimiza kila mmoja siku ya leo ya kwamba hata katika huzuni hii, katika hizi simanzi, hii wingu la ugonjwa katika ulimwengu nzima, Bwana anakaribia na kusema kwamba usiogope. Haleluya. Nataka kutangazia taifa la Kenya kwamba Bwana anasema kwamba usiogope. Nataka kutangazia jamii na kila moja, kanisa kwa jumla, ya kwamba Bwana anasema kwamba usiogope. Bwana anatengeneza njia ya kuleta wokovu katika ulimwengu na kuleta wokovu katika kila mmoja wetu. Kwa hivyo hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutia hofu ndani ya mioyo yetu, hatuna haja ya kutia hofu katika mawazo yetu.
Bwana anasema usiogope. Kila mmoja utakapoliitia jina la Bwana atakaribia. Ijapokuwa kuna shida kubwa, shida nyingi, shida ambayo unaona kwamba hautatoka, Biblia inasema kwamba Bwana hawezi ficha sikio lake kutosikia sauti yako, hawezi ficha uso wake asikuone. Bwana atakaribia na kusema kwamba usiogope. Haleluya! Siku hii ya leo Bwana anataka kukuokoa, anataka kukuponya, anataka kukutendea makubwa mazuri, anataka kukupa nguvu na uwezo, kama vile alivyorudi katika kufufuka kwake na akakusanya wanafunzi wake, akajidhihirisha kwao na akamwambia kwamba heri wanaoamini bila kuona. Tunapoamini bila kuona, itakuwa heri kwetu, tutabarikiwa na tutainuliwa na tutaponywa katika jina la Yesu. Bwana wabariki sana tunapoendelea kukaa katika matumaini hii na kumngojea Bwana katika jina la Yesu.